Bwana, taarifa hizi zinaweza zikawa za kustua kidogo, lakini ndivyo mambo yalivyo. Taarifa ambayo inasema sasa Pablo ambiwa lazima ashinde kwa Yanga ni kwamba habari ambazo Talent TV tumezipata ni kwamba uongozi wa Simba umekaa kikao kizito na benchi la ufundi wakilitaka lifanye kila jitihada kuhakikisha wanaifunga Yanga na kutinga fainali za michuano hiyo Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu wa 5. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi poa, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV. Pia unaweza kuachia comment yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, itakuwa poa na utakuwa umetisha sana. Sasa unaambiwa habari ambazo zipo ni kwamba benchi la Simba limekalishwa kikao na uongozi wakalitaka kwamba wafanye jitihada kuhakikisha wanaifunga Yanga na kutinga fainali za michuano ya Azam Sports Federation Cup. Habari zinasema juzi Jumatatu, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Bibi Barbara Gonzalez alisafiri hadi jijini Mwanza kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye mambo ya utawala, lakini kitu cha kwanza kukifanya ni kukutana na benchi la ufundi chini ya kocha Pablo Franco Martin. Na imeelezwa kuwa matokeo wanayapata kwenye ligi ni wazi yamewakatisha tamaa ya kutetea ubingwa wao kutokana na watani wao kuwa juu kwa pointi 63 huku wao wakisalia na pointi 51 nafasi ya pili, wote wakiwa wamebakia na michezo mitano. Haya bwana, hizo ndizo taarifa ambazo zipo kutoka Msimbazi. Nami niseme sina la ziada, ila nikukumbushe hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Ile nao unaweza pia kutana na notification, ikiwa lengo tu ni kujipatia taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi, aidha uko TZ ama United States, Mozambique, Kenya, Rwanda, Burundi, Malawi, wapi itakuwa ni poa sana na utakuwa umetisha sana. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.